Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala nabiyi al-mukhtar Sayyidina Muhammad Abul Qasim. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kwa fadhila zake Mola subhanahu wa ta'ala, ni mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma. Walillahi alhamdu, niko nawe ndugu yangu katika kuelekezana yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Hebu dunia yetu ya leo tumtazame kijana ambaye anaitazama dunia katika mfumo ambao usiomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutoka katika mfumo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Dunia natumaini ni tamu sana. Dunia ina mambo mengi sana, lakini asikwambie mtu, ewe kijana mwenzangu ambaye katika wakati huu unanitazama, ifikirie dunia unavyoifikiria, lakini tambua na kujua hiyo dunia unayoifikiria ipo siku itaondoka, na wewe pia utaondoka, utaiacha. Wangapi wale ambao walikuwa ni watu makini, ni watu manani kweli kweli, lakini ikafikia wakati wakaondoka. Ewe kijana wa leo ambaye katika mazingira yako na katika mfumo wako wa maisha yako unafikiri kule kujibadilisha, eti kijana wa kiume anavaa mavazi ya kike, lakini pia ufikia wakati kijana huyo huyo akajionelea ndiyo usupastar kwa kule kuvaa vazi la mwanamke, kisa tu anataka atangaze jambo fulani, au imma anataka tu awaite watu katika kitu fulani. Ndugu yangu, brother, ewe kijana mwenzangu, si katika utaratibu uliokuwa mzuri. Dini yako imekuelekeza mfumo wa kitu gani unatakiwa ufanye ili uweze kufanikiwa. Kujibadilisha mtoto wa kiume, kuvaa mavazi yasiyokuwa yako, mavazi ya kike. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amelikataza jambo hili, na Uislamu umekataza kwa kiasi kikubwa sana. Na yoyote ambaye mwenye kujibadilisha, kwa maana ima kujibadilisha mfumo kwa maana kuvaa mavazi ya kike, au ima kujibadilisha hata katika mwili wake, wallahi thumma wallahi, unapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si maelezo yangu, bali ni maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume anasema amelaaniwa yoyote yule ambaye mwenye kuvaa mavazi ya kike. Hebu jiulize ndugu yangu, laana ya Mungu unaiweza? Eti kisa fulani tu au kisa kwa jambo fulani la biashara yako? Ziko namna, ziko principles za kibiashara katika kutangaza. Usije ukaigubika dunia katika mazingira hayo. Dunia itakuacha ndugu yangu, dunia itakukimbia. Lakini tambua na kujua Uislamu wako, dini yako imekuwekea mfumo kamilifu wa wewe kuweza kuishi. Ukiishi hivyo utafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na nikwambie, usijitoe kabisa katika mfumo na utaratibu huu. Yani ikafikia wakati ukawapa watu mashaka yaliyokuwa mazito, watu wakaanza kukujadili, wewe ni Muislamu au sio Muislamu, kwa yale ambayo unaoyafanya. Hebu simama uzuri, hata kesho na kesho kutwa watu waseme alhamdulillah, huyu bwana kweli ni Muislamu, kwa sababu kuna mambo ambayo ya msingi katika Uislamu unayasimamia, na yale ambayo Mungu ameyakataza unaachana nayo. Isiwe kila jambo tu unataka kulifanya kisa tu kuonyesha show. Hapana, vigezo na masharti kuzingatia katika dini yetu ya Uislamu ili tuweze kufanikiwa, tena kufanikiwa hapa duniani, lakini pia mpaka akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikuhusie kijana mwenzangu pamoja na kuhusia nafsi yangu, mazingira ya dunia tunayoishi nayo ni dunia ambayo kila mmoja anaitamani, lakini wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa dunia ni sehemu tu ya starehe, ni sehemu ya kupumbaa tu. Inakupumbaza wewe dunia kwa kuyafanya yale ambayo Mtume ameyakataza, lakini pia Mwenyezi Mungu ameyakataza, kwa kubadilisha leo maumbile yako, lakini pia kwa kubadilisha mavazi yako, lakini pia kwa kujitoga na kujiharibu mwili wako, kisa tu ni tama za kidunia. Dunia itakukimbia, lakini pia na wewe utakimbia. Chukua tahadhari, lakini pia chukua akili yako katika kujizindua na kujua Kwamba hicho unachokifanza ndugu yangu kitakuwa masuuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo utafinywanga na utakamatwa, malakul mauti atakapokushika ndugu yangu, utakwenda na ushahidi ambao utajionyesha kwamba wewe ulifanya jambo fulani, lakini achilia mbali ulifanya ukawaathiri na watu wengine, kwa sababu wewe ni kigezo cha watu wanakutazama. Kama watu wanakutazama, chukua umakini katika kuyafanya yale ambayo unajua hili ni baya, achana nalo. Hili ni zuri, lifanye, kwa sababu katika kufanya lile zuri watu pia watafurahikia na watapenda juu ya yale mazuri uyoyafanya. Kufanya baya, ndugu yangu, baya litakugharimu na litakuumiza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, niwahusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu, tusikubali kuwa sisi ni daraja, daraja ambalo wallahi watu watapita katika mgongo wako wakikupeleka katika sehemu iliyokuwa mbaya, sehemu katika moto wa Jahannam. Zinduka kijana, tambua na kujua mtume wako amekuwekea mazingira yaliyokuwa mazuri, lakini pia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekupangia utaratibu wa kuweza kusimama nao katika mfumo wenye kupendeza. Namuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atujalie sote tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno, lakini pia na kuyafanyia kazi ili tuweze kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Ulikuwa nami mtumishi wenu kijana mwenzenu Ahmed Kandauma. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.